الحمد لله، الحمد لله الذي أخرج بحكمته جميع الموجودات، المحيي بوجود قدرته وعظمته جميع الأموات، فسبحانه من إله عظيم يسمع أنين الجنين في بطون الأمهات، ويعلم تلاطم البحور الزاخرات. أحمده وأشكره على تلك النعم المترادفات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأرض والسماوات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد السادات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم من جميع البريات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واعلموا أن الله مع المتقين. معاشر المسلمين، Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ilikuwa maarufu, mathalul mu'minina fi tawaddihim, mfano wa Waislamu au waumini katika kupendana kwao, watarahumihim, na kurehemiana kwao au kuhurumiana kwao, wataatufihim, na kufanyana upole. Mfano wao Waislamu kamathali ljasadi lwahid, ni mfano wa mwili mmoja. Kwa hivyo Uislamu ni bodi moja, ni mwili ambao uliokuwa mmoja, yaani miili yote sisi ni kama mtu mmoja. Kwa nini? Idha shtaka minhu udhun, chikiumwa kiungo kimoja katika mwili, basi tadaa lahu sairul jasad bisahari walhumma, muttafaqun alayhi. Mwili huu ukiumwa na kiungo kimoja, basi yale maumivu huwa ni kesha na homa. Tuchukue mfano wa jino likikuuma au sikio, waonaje maumivu yake? Au na matubitubi sijui, tayari homa yake kali, usiku mzima hulali. Ndio Waislamu kwamba msiba wa mtu mmoja ndio msiba wa Waislamu wote, furaha ya mtu mmoja ni furaha ya Waislamu wote, shida ya mtu mmoja ndio shida ya Waislamu wote. Ndio tukaambiwa kwamba mtu akiua mtu mmoja huwa kama aloua nafsi mia au kama aloua watu wote ulimwengu mzima, kwa sababu sisi ni mwili mmoja. Yale ambayo yanawapata ndugu zetu Falastina kule walipo, ndio sisi ambao kwamba yanayotukumba. Waman lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa minhum. Mtume Muhammad sallam atuambia, yoyote ambaye hajishughulishi na mambo ya Waislamu basi si katika Waislamu. Jambo lolote la Waislamu lazima likuguse au likuwashe kama Muislamu, likiwa ni zuri, likiwa ni baya, na mambo kama haya. Kwa hivyo huo ndio Uislamu ambao alotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja wakati wa Dolatul Abbasiya, katika makhalifa wale manane bora au tisa, mmoja akiitwa Al-Mu'tasim Billah. Basi huyu kuna mwanamke mmoja alivundiwa heshima na Mayahudi katika sokoni, akavuliwa hijabu yake, alipiga yowe wa Mu'tasima. Habari iliposikia khalifa Basi kulifungwa jeshi kwenda kupigwa Mayahudi sokoni kwa sababu ya kutetea heshima ya mwanamke mmoja. Hiyo ndio kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljasadi bilhumma wassahar, kwamba chikiumwa kiungo kimoja basi ni maumivu ya mwili mzima wa kesha. Ule mwili mzima ndio Waislamu, kile kiungo kimoja ndio mfano wa mtu mmoja, na mambo kama haya. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anatuambia walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, Waislamu wa kike na Waislamu wa kiume, au waumini wa kike na waumini wa kiume ni vipenzi kati yao. Kwa hivyo ndugu ndugu yake ndugu yake Muislamu, mwanamke ni dada yako na mambo kama haya, na yeye wewe ni kaka yake. Kwa hivyo sisi kwa sisi ni vipenzi. Kwa nini kuitwa vipenzi? Kwa sababu ni kumpendelea mwenzako mazuri, kumnasihi, kumuongoza, kumsaidia na mambo kama haya. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia katika hadithi ambayo kwamba ni maarufu, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawezi kukamilika imani ya mtu yoyote mpaka ampendelee Muislamu mwenzake yale mazuri ambayo ayapendelea nafsi yake. Na kinyume, mafhumu khalafa, ikiwa kuna jambo lolote lilokuwa baya ambalo ulipendi wewe, usimfanyie mwenzako. Maashara almuslimin, tuko kwenye daira ile ile ya ataawun. Mmoja katika washairi ambao alikuwa katika Dolatul Abbasiya, katika maneno yake aliyasema haya, alipoangalia jamii yetu ilivyo akasema, ma akthara nnasa bal aqallahum, watu mashallah ni wengi sana ulimwenguni, kuna bilion na matrilion ya watu, lakini mimi ninavyoona, bal aqallahum, bali ni uchache uloje. Mimi sioni kwamba duniani kuna watu, bali nawaona si wengi. Ama hakika wale watu wanaitwa watu wenye utu duniani ni wachache, lakini wale watu viatu ni wengi. Allahu ya'lamu anni lam aqul fanada, Mwenyezi Mungu anajua mimi sikuzusha urongo, japokuwa katika madhahir utakuta kwamba watu ni wengi, Waislamu ni wengi duniani, lakini plenty for nothing, ghuthaa ka ghuthai sail, wako wengi kama povu la baharini. Sasa huyu asema ma akthara nnasa, ni taajubu hiyo, ni watu waliokuwa wengi waloje, lakini la bal ma aqallahum, bali ni wachache uloje Waislamu. Allahu ya'lamu anni lam aqul fanada, Mungu anajua kwamba mimi sisemi uzushi wala urongo. Asema katika mashairi yake, inni la aftahu aini hina aftahuha, mimi kila nikifungua macho nikiangalia kwa makini, ala kathirin, huu wingi ambao kwamba ulioko duniani wa watu, lakini la ara ahadan, sioni mtu. Maneno haya nikiunganisha na maneno ya Alimamu Shafii rahmatullahi alayhi, anasema fama akthara alikhwana hina tauduhum, katika baadhi ya maneno yake, walakinnahum fi naibati qalilun. Fama akthara alikhwana, ukitizama utakuta ndugu wengi, mashallah, sote ni ndugu hapa tulipo, na kila mmoja ana ndugu waliokuwa wengi kabisa, mbali baba na mama, kuna wale jamaa zako, kuna makazi, kuna wajomba, kuna maami, kuna majirani. Alhasil, Waislamu wote ni ndugu kama alivyosema Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini fama akthara alikhwana hina taaddum, wakati ukiwahesabu watu utawaona wengi, lakini walakinnahum fi naibati qalilun, lakini ukitaka wale ndugu zako ambao wanaotambua shida yako ni wachache.
Huyu ni Imam Shafi shekhe, katika maneno yake mazuri mazuri mengi. Fungua maneno ya Imam Shafi uangalie, fungua maneno ya Imam Ali, utapata ilmu na faida iliyokuwa nyingi sana. Katika maneno yake asema, siye yule ambaye kwamba kila uliomsafia na yeye atakusafia, kila unayempenda na yeye atakupenda. Hata ukimwambia mtu I love you, atakuwa I love you 1 million, I love you too kwa lugha yetu, wa ana bahibaka aidan. Lakini siye yule ambaye ni sincere, yule ambaye ni clean hearted, atakuwa watu wote wako sawa, ima wa ndugu zako ima rafiki zako, lakini roho ziko tofauti. Tumefanana alhamdulillah, lakini roho zetu hazikufanana bwana. Roho zetu ziko tofauti, hazikuweza kufanana. Na hapa nitawapatia maneno ambayo yalikuwa maneno ya dhahabu. Asema kuonesha umuhimu wa taawuni, yurafu zawju inda maradhi zawjatihi, mume hujulikanwa wakati mke wake akiwa mgonjwa. Je, kuna mawadda na rahma hapo? Kuna baadhi ya waume ndio kisha kumwona mke wake mgonjwa amtupilia mbali na kutafuta mwingine. Mke wake amekuwa mzee kwisha. Lakini wakati mke wako ni mgonjwa, ana mimba, ana matatizo, ndio utamjua mume pale nani. Na mke naye, wayurafu zauja inda fakhri zaujatiha. Na ukitaka kujua imani na mapenzi ya mke wako, angalia pale ukiwa fukara huna, tamkuta nyumbani pressure, wengine huomba mpaka talaka, wengine huwakimbia waume zao. Wallahi si kwamba hawana kazi, hawana chao, na watoka mbali kwa pamoja ukiangalia. Kwa hivyo ukitaka kumjua mke wako pia mwangalie wakati wewe huna, wamuhitajia. Kuna wengine subhanallah, wake wengine wamesoma, wafanya kazi, kwa hivyo wakitoa chao pale nyumbani wataka kukanyaga shekh, yeye ndo mwenye amri. Rafiki wapi? Sio marafiki wowote bana. Wayurafu sadiqu inda shida, ukitaka kumjua rafiki mjaribu wakati wa shida, akufae kwa dhiki ndiye rafiki. A friend in need is a friend indeed. Kwa hivyo wakati ukitaka kumjua rafiki, wengi marafiki wako, ukismile atasmile mkono, atakusifu, atafanya kila kitu, lakini wakati wa shida atakutambua. Mpaka muangalie marafiki gani ambao wanafaa kufanya urafiki. Haya watoto wetu tutawajua vipi hawa? Huwezi kuwajua, unawasomesha. Wayurafu al-abnau inda shaykhukhati walidayhim au walidihim. Na kutaka kujua mapenzi na imani ya mwanao, mwangalie sasa pale wewe ni mtu mzima, ushakuwa mgonjwa. Sasa wewe wamtarajia mtoto wako, ndio utajua imani ya yule mwanao ambao ulimzaa ukamwangikia ukamsomesha. Sasa huwezi kujua, mate amalize university, akasome, akaolewe, akafanye nini. Baada sasa uko kitandani wewe hujiwezi tena kufanya kazi, au umeretire kwa lugha nyingine, ndio utamjua mwanao si mwanao ule. Haya, na shindo lingine ni lipi tena? Wayurafu likhwatu inda almirathi, wataka kujua ndugu, ngojea wakati wa kurithi, baba hayuko na mama, ndio utamjua ndugu yako nani. Wengine watakwenda kubadilisha title deed, wengine hawataki mahakama ya kadhi, wataka mahakama ya tawaghuti. Wengine wanawake watakwambia sote urithi sawa sawa. Ashasahau walipotoka, kumbe alikuwa mngojea mzee mwenyewe aondoke tu. Watu wema wallahi, wakiondoka ondoka na mema yao. Watoto, yule ambaye mwenye baba na mama inua mikono aseme alhamdulillah. Hiyo ndio njia yako kwenda peponi. Mmoja alikuja kwa Imam Ali akamwambia, mimi mambo yangu kila nikifanya fanya hivi. Akamwambia, wewe unafanya maasi. Akafikiria akasema sikumbuki.
Mwisho kila kimwambia, mwambia wewe una wazazi wako, mwambia wako hai wamekufa, amwambia wamefariki. Je, ushawahi kuatilia angalau dua? Akamwambia basi moja ni hilo. Hayo matatizo ni tano kwa sababu ya kumsahau babako na mamako. Haje wako hai? Watoto utawajua wakati sasa wewe ushakuwa mtu mzima, usharitaya, wahitajia wao bwana. Wengine wakishakuwa na madigrii yao wataki kutambua wazazi. Mabuda hawa, kiungulia hawa. Mpaka leo kuna watu shekhe hawajarithi wazazi wao kufa miaka. Si shindo liloko nyumbani hilo, mali. Na Mtume wa sallam asema Banu Israila waliabudu kigombe ndio Mungu wao, lakini umati wangu mtihani mkubwa ni mali. Likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. Kwa hivyo yurafu likhwatu inda almirath. Ikiwa nyinyi mmesikizana, mapendana, wazazi wenu wameondoka, mnawatilia dua na mmerithi kisheria, inua mikono useme alhamdulillah, majumba ya waka shekhe. Sasa ngoja nikwambie, wataka kujua true love, alhubu alhaqiqi. Wa yurafu alhubu alhaqiqi inda intihai maslahatihi. Itajulikana pendo la kweli la hakika pale maslahi yako yakimalizika. Kuna wengine wakutaka wewe kwa maslahi, maslahi yakisha na wewe unkwisha. Ndio Arabu wasema ukimpenda mtu kwa lengo, lengo likimalizika hakuna mahaba. Tuchukue mfano, mke amekubali kuolewa na wewe kwa sababu alikuwa na unachapaa, kwa lugha yetu ya leo. Wajua ubidi uzungumze lugha mtaani, samahani, tumekulia mtaani shakali, ndio watu wengine wataelewa. Chapaa zikiisha hakuna tena love, no money, no honey, no love, no kila kitu. Ndio mpango leo ulioko leo. Hiyo ni mfano mapenzi. Basi katika kazi, katika mambo mengine, mtu yoyote atakayekutumia yakiisha ile maslahi kuisha, ufai tena. Lakini akupenda wewe, wallahi atakala wewe kufa na kupona. Hajali alala wapi, hajali ankula nini bwana, wallahi billahi tallahi. Na haya ndio matatizo ambayo kwamba, kwa hivyo lazima tuwe na thermometer, tuwe na vipimo vya kupima, kuangalia huyu ndio salamu alaykum, alaykum salam, smile smile, rohoni rohoni. Lakini kuna wengine na ukimpata ndugu au rafiki ambaye anakujali na kukutambua ni nani, shikamana ushikapo, huyo ndiye rafiki. Ulimwengu wa leo si rahisi kupata watu kama hawa au kupata ndugu kama hawa. Mshike umpende kilillah. Mumin utamjuaje imani yake? Wayurafu lmuminu inda ibtila. Ukitaka kumjua mumin, angalia wakati wa mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpa. Mumin akipata msiba humwona yualia, lakini aliye ndani kirohoni, si mama, si baba, si rafiki, awe kipenzi yoyote, na utamsubiri inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakati amepata hababaiki, wakati akikosa hababaiki, ajua kupata ni Allah, na kama umenipa basi ni Allah amekutuma unipe mja wako. Shekhe mmoja asema, lau Muislamu anajua yule ambaye alokuja kutaka shida kwako ukampa, hukumpa yule bwana, umempa nani? Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kila akifanya kuambiwa jifanyia wewe, uwe uovu uwe mbaya. Waman shakara fa innama yashkuru linafsi, anayeshukuru ajishukuru yeye. Man amila salihan falinafsi waman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi. Ukivunda ahadi, ukifanya ubaya, wewe waona wamfanyia mtu, lakini wallahi utakuja kulipwa. Kama ulivyokuwa mema yatalipwa, wallahi yana maovu yatalipwa, unless umeenda kumwomba msamaha Muislamu mwenzako na mambo kama haya. Kwa hivyo ukimfanyia mwenzako, ukimsaidia, huwa unjisaidia wewe, kwa sababu yule uliompa amekupa kwa Allah. Tuwe na policy kama hii, tutaweza kufaulu. Maashara almuslimin, Hakuna kitu ambacho kwamba kiliokuwa kizuri kama watu kuheshimiana, kutambuana na kuweza kusaidiana. Mimi nilipozungumza wiki iliyopita, sisemi kwamba nasema taawuni, kusaidiana mpaka na wewe uwe wajisaidia. Nikasema ndugu zetu walioendelea, nikiwa kila mtu ana contribution, na sisi tuna matatizo mengi, kila mmoja awe ata contribute tuweze kufanya mambo ambayo kwamba yataweza kusimamia jamii. Kwa sababu nitakumalizia kitu kimoja hapa, watu duniani wako tofauti. Kuna wengine huja wakapata shida kulingana na mazingira ambayo kwamba yaliyoko. Pengine alikuwa akisomesha watoto wake, alikuwa akiwaangalia watoto wake na mambo kama haya, lakini kwa mabadiliko ya kiuchumi au kwa sababu mbili, kuna malengo fulani ambayo kwamba hawezi kuyafikia malengo kama yale. Sasa usahali ni nini? Ni kupata jamii na ndugu na marafiki ambao watakuwa na wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwasifu kabila la Ash'ari, kina Abu Musa al-Ash'ari. Hawa ni kabila ambalo kwamba lilikuwa huko kutoka zamani, na hawa walikuwa na kipaji cha sauti. Mmoja akiwa na Abu Musa al-Ash'ari alisoma Qur'ani, Mtume mwenyewe akasimama akampa pongezi, akamwambia wewe umepewa sauti kama sauti la mazumari ya Nabii Daud huku atakapokuwa peponi na mambo kama haya. Akamwambia sikujua Rasulullah, ngejua wanisikiliza basi sauti yangu ngeipamba zaidi. Hawa al-Ash'ari walikuwa na umoja. Katika hadithi yazungumza kwamba Mtume asema innal ash'ariyina idha armalu au qalla ta'amuhum, hawa Ash'ari akifiliwa na mjane mmoja, akiwa mjane, yani mumeo amekufa vitani akawa mjane, au qalla ta'amuhum, pengine hali ya maisha ikawa ni ngumu kwao, imewasonga. Ma madha faala jama'u ma indahum fi thawbin wahidin thumma yuqassimuna bainahum bisawiya au kama qala rasul. Hawa Ash'ari wakifiliwa yoyote mwanamke mumeo amekufa vitani au kwa njia yote ingine, au chakula kimepungua, hali ni ngumu, hukusanya kila mtu katika kabila yake akatoa donation ambayo kwamba aliokuwa nayo, mwenye dhahabu, mwenye fedha, mwenye pesa, mwenye chakula. Alafu akishakumaliza kukusanya katika nguo moja, ni Mtume ashuhudia yuwazungumza, alafu wanachukua wanawagawanyia wale kabila lao peke yake. Mtume hakusema bwana mbona nyinyi kabila bwana, bali aliwasifu akasema fahum minni wa ana minhum, hawa watakuwa na mimi na mimi niko na wao pamoja, kwa sababu ya umoja na kusaidiana. Leo wajane wapi? Watu watalia mjane kunkucha, amfiliwa miatatele mayatima ndio kunkucha basi, hana ndugu, hana ami, hana mjomba. Ndio maisha yetu. Mtume asema hao wako na mimi na mimi niko na wao. Manake nini? Ule umoja wa taawuni na kuweza kusaidiana. Kama hatuwezi mambo ya umma, twendeni washela kama tunavyofanya, kuundwe kamati mbalimbali. Na wapa pongezi, wengi wameanza, alhamdulillah, harakati zimeanza, lazima tushukuru pia, lakini kuna mengi ambayo kwamba ya kuzungumza, kamati mbalimbali. Kuna taawuni upande wa elimu, kuna taawuni alhamdulillah katika kufa. Nawapa alhamdulillah, ndugu zetu wengi katika kufa wanasaidiana alhamdulillah. Jamaa akisikia tayari mwenye hiki mwenye hiki, hilo ndio jambo zuri, lakini kuna mambo mengi ambayo kwamba yeye kufanya kama tunapo katika harusi, mashallah watu hukaa kwenye kikao, lakini katika masala ya elimu kwa nini watu hawakai? Katika masala ya kazi kwa nini hakai? Jamani tumpatieni kazi mtu fulani, jamani tumwezeshe mtu fulani, jamani tumsomeshe mtu fulani. Kama watu wengine walikuwa kwao husomesha, wakimaliza wanakuja na wao anawasomesha ndugu zake. Hivyo ndio inavyotakikana. Nilikuta kitambo sehemu za miji yetu ya jirani, sitaki kusema hapa, nimekuta watu wa mtaani mmoja mmoja alipokwenda, wakanambia wengi wamesafiri wameenda zao au kufanya kazi. Nikauliza mfumo gani ambao umeufanya nini? Akasema sisi tumeorganize vijana wa Robaro, tumeorganize watu wa maskani hao, si watu wengine. Tumeorganize kwamba kijana ambaye atakwenda nje tunampatia mkopo, Lakini sharti yake ikija mchukue mwenzake. Tumeandikiana mkataba. Basi alhamdulillah, anayekwenda mwaka mmoja mbili amchukua mwenzake, na kila anayekuja mashallah kazi ya poromosha. Hayo ndio maendeleo. Sisi tukaa mpaka lini? Je, wiki iliyopita nilizungumza hapa, wengine ustadhi wabomoa watu wa maskani. Tazungumza kwa uchungu ila yaumil qiyama. Ukitaka kubadilika usibadilike, si mimi kubadilisha, ni Mwenyezi Mungu bwana. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi. Na kazi yetu sisi ni kufikisha ujumbe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima jaa fi min al ayati wadh dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru tawwabul karim. Alhamdulillahi nasirul umana wal muttaqin wa khadhil man istahana biwayati umuri muslimin min ad-dunya wad-din. Ahmaduhu wa ashkuruhu wa qad wa'ada lish-shakirin biziyada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la ilahul awwalin wal akhirin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul awwalin wal akhirin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Kama alivyozungumza katika khutba yangu kuwa mtu yoyote anayefanya jambo la kheri basi huwa anajifanyia yeye mwenyewe vile vile. Mmoja asema sisi hatukuja ulimwenguni kwa ubinafsi, kwamba labda uliumbwa peke yako uishi peke yako, lakini sisi tulikuja kupata kumwangalia mwenzako, upate mke, upate watoto, upate jirani. Kwa hivyo sisi kusaidiana ni wajibu. Na mwisho akasema lasta rajulan najihan bidhati, hutaweza kufaulu katika ulimwengu peke yake ila uwakumbuke na wale ambao walijitolea kwa ajili yako. Nauliza, ulipofika maksada ya kuwa wewe umpata kazi, ulipitia marhala mangapi? Nani aliyokusaidia? Kuonesha kwamba ulimwengu wetu hauwezi kwenda kwa mtu mmoja, ni lazima tupange mikakati. Na nawaambia tusitegemee mtu mmoja mwenye nafasi tukamwangusha. Kila mwenye shida zake aende kwake, mutamwangusha, lakini yeye atakuwa ni kiigizo chema. Lakini na wengine, kila mmoja angalie dauri gani utaitumia katika jamii yetu. Ukimpointi mwenzako wewe umfanya nini, na yule mwenzako atakumuuliza na wewe katika ulimwengu huu umfanya kitu gani? Lau kesho utaondoka hapa, utasomewa kitabu chako kizuri katika ulimwengu, katika jamii yako, katika family. Ukiondoka kuna kitu kigani ambacho kwamba kizuri watu wataweza kutaja? Kwa hivyo wewe pia ni kitabu, na kitabu kile kitaandikwa na wewe. Si kwamba utaondoka duniani kitabu kile kitasomwa na kila mtu. Ikiwa ni kitabu kizuri, basi kila mmoja atakusomea vizuri. Na sisi ni mashahidi kama Mtume alivyosema, ukikaa na watu kwa vizuri, ukiondoka ukitajwa vizuri itakusaidia. Ukikaa na watu kwa vibaya, wakikulaani na huko utapata shida. Fattaqullah ibadallah, wasallu wasallimu ala man umirtu bisalati wassalamu alayhi umuma. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran hakima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad shamsi nur al-irfan wa mahbiti asrar al-Quran wa ala ali al-athhar wa sahabati al-akhyar, khususan minhum dhil asl al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in wa anna wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Wansur juyush al-muslimin. Wa dammir a'daka a'da ad-din. Wa aslih man fi salahi salahu al-islam wal muslimin. Wa ahlik man fi alaki salahu al-islam wal muslimin. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Ya qadi al-hajat wa ya kafi al-muhimmat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala alaihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salah rahimakumullah.